Kule Lamu, eh? Hebu tuite Captain Ruweida kutoka Lamu, mpigieni yeye makofi na vikelekele.
Aye. Amuyambo. Salamani. Na Jumanne nitapiga tena yes inshallah. Huyu dadangu huyu ni simba jike huyu. Akiweko upande ule mimi nilikuwa napata tabu sana. Si mlikuwa mtaka kunila watu wa Mombasa. Lakini alhamdulillah twashukuru Mwenyezi Mungu, rais wetu mpendwa ametuleta sote pamoja kwa broad base. Alhamdulillah. Haya, jamani, mimi nimekuja hapa, nyinyi ni ndugu zetu. Sisi Lamu kule tukipata shida, Wabajuni wengi wako hapa Mombasa, tunakimbilia huku. Sio? Si hata mimi nimesoma hapo Coast Girls. Zile matatu za Mlidundo pale ilikuwa zikipita. Nimesoma huku huku mimi bwana. Okay. Sasa jamani, kuna Fisadi Kiwembe. Wamjua Fisadi Kiwembe? Fisadi Kiwembe ni nani jamani? Mmesema nyinyi, mmesema ni ule Gachagua ambaye sisi watoto wetu wakikasiri, wakiwa hawana adabu kidogo, namwambia na Gachagua anakuja, nakimbia mbio mtoto. Jina la tisha. Nakwambia mimi na mtoto wa dadangu akifanya makosa namwambia we Gachagua anakuja, anakimbia, sifanye tena, sitaki Gachagua mimi. Sawa? Sasa yule Fisadi Kiwembe hasidi za roho za watu, sio? Fisadi Kiwembe ansema, na nyinyi ni ndugu zetu jamani, mtutetee. Ati rais akija Lamu, mfano vile rais alikuja Ndau, ati amekwenda kwa Maalshababu. Yaani akija kwetu sisi rais tunkuwa sisi ni Maalshababu. Ni haki jamani hiyo? Ni haki jamani? Tumfanyeje huyu? Tumfanyeje? Jamani, ameenda Mandera, rais ameenda Mandera. Hawakuzoea marais kwenda sehemu zingine, wamezoea pahali fulani tu. Wakenda kwao rais ni mzuri, akenda kwengine ni Maalshababu. Akifungulia watu ID, jamani, ni masikitiko makubwa kwangu Lamu Mashariki kule. Lamu Mashariki watu wangu walikuwa wanakaa 2 years au 3 years bila kupata kitambulisho. Mimi ilikuwa sitoki hapa region, saa zote nakuja kumuona yule mkubwa alikuwa akiitwa Masai. Naja na malisi, mbona hawa hawapati kitambulisho? Rais huyu akasema kila Mkenya lazima ahudumiwe sawa sawa na mwingine. Sasa imekuwa kuhudumia wale wengine kupata vitambulisho, imekuwa ati tuwaruhusu Maalshababu waingie. Sisi ni Maalshababu. Ni haki jamani? Mimi nawaomba tuchukueni kura kwa wingi. Sisi tumesema kule kwetu Lamu Mashariki na Lamu County kwa jumla, mpaka samaki watatukua vitambulisho, tumuoneshe mtu huyu. Nyinyi pia mna bahari hapa. Pale tukipata kole kole kata kura. Ukipata pandu kata kura, sio? Tumhakikishe tumemwekea chuma chake motoni. Kisha nikimalizia jamani, ikiwa baba na viongozi wote hawa washasema Rais William Ruto two term, Sisi wengine ni vipi? Si ni two term? Sasa nataka kuwaomba nione kwa vidole, nikisema harambee tunasema two term, sawa? Harambee! Dr. William Ruto, Mheshimiwa Zamzam, Mheshimiwa Abdul Samad, Mheshimiwa Mishi, Mheshimiwa Omar Mwinyi, Mheshimiwa Machele, Mheshimiwa Bezimba, na sote two term. Asante, kila laheri. Aya, pesa yangu mimi nampatia na watu wa Mombasa 100,000. Asanteni, kila laheri.
Handed. Thank you.
Huyu mama ya mjambo na anatosha atoshi. Kiswahili cha Lamu mnaiga kielewa nyinyi? Wanasema mnyambo. Hebu mseme hivyo. Hebu mpungieni yeye mkono huyu mama kutoka Lamu. Anatosha atoshi? Aende tamu ya pili asiende? Yule alisema Al-Shabaab ashindwe asishindwe? Waislamu ni wa Al-Shabaab. Ashindwe shetani asishindwe? Hebu semeni.